Najiinua poa, ila ninaamuru kinywa chako utakachotamka juu yangu ya kurudia ukose amani wiki nzima kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie kitu, kwa maana hakuna roho wa Bwana anayekataa maandiko, hayupo, ila roho anayekataa ni mpinga Kristo na shahidi wa uongo. Basi kwa hiyo ukiruhusu hayo, ni shetani aliyoingia ndani yako, full stop. Sikiliza, ukiwa unaomba unasema kabisa, unasema hivi, ukiwa unaingia madhabahuni una sifu, unafanyeje? Usiende kimwilimwili. Imeandikwa, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kila siku utakuwa unaenda kanisani unaona kama unatoka tu, yani haujaelewa elewa ibada iko kwa unasema hivi, Baba, mimi nimetoka mbinguni, maana umesema katika Yeremia, kabla sijazaliwa nilikuwepo, umeniweka juu ya mataifa kwa ajili ya kuvunja. Kwa hiyo mimi kama vile Yesu alivyokuwa mbinguni ndivyo nilivyokuja, nilikuwepo mbinguni kabla ya misingi kuumbwa ya dunia. Kwa hiyo kama ulivyonileta hapa, huu mwili hauwezi kusifu wewe hata siku moja. Na agiza kuanzia sasa, Ayubu wa nje na mfunga asitende kazi mbele ya madhabahu, macho ya nje na yafunga, tafakuri za nje, fikra za nje, masikio ya nyama na yafunga, najiweka connected kwa namna ya roho. Nasema kabisa, naingia katika ulimwengu wa roho, na muamuru mtu wa ndani, yule roho aamke ya sasa, afunike mtu wa nje mavumbi haya, ili nikusifu katika roho kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawaambia siku ile Kongowe, mimi usifikiri Ayubu eti najitangaza tu sema ni mtumishi. Iko hivi, nikiwa natembea nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, macho ya watu wanao walimwengu hawa na wafunika na wafumba wasinitambue, ila mtu yeyote ambaye anakujua wewe, ninaagiza kuanzia sasa mwili wangu usitende kazi na ufunga, naenda duse na amuru mtu wa ndani azuke afunike huu udongo, mtu yeyote akiniona kuone wewe kwa jina la Yesu. Nasikia wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi. Kila sema wewe ni mtumishi kwa Mungu. Kwa nini? Nimeshaapisha mwili hauna kazi, natembea kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwili mnaniona, lakini ndani niko rohoni. Ndio maana nakwambia hivi, aje mchawi yoyote hapa Duse, nimtolee mfano, aje, tusitaki kumtangaza Yesu ambaye hayupo. Mimi nakwambia aje hapa tuonyeshane mkono hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema hivi, yaani wewe mchawi, nikakugundua mwanafunzi mtumishi wa Mungu ni mchawi, nikakujua na kushitaki mbele ya madhabahu. Sitaki mambo ya kujua mimi, tunataka tumtumikie Mungu twende mbinguni. Unakubali kupigwa pigwa tu, hakuna tupigwe wa nini? Sisi ni wana wa Mungu wa ufalme. Imeandikwa ni mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Wewe umedhihirishwa kama mwana wa Mungu. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za kuzimu hazitanishinda kuanzia sasa hivi. Mtu yeyote anayejitabisha kufanya kusudi sio la Mungu juu yangu, na mfumba kinywa chake siongee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo tunaomba watumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo tunaomba. Hivyo ndivyo tunaomba. Kesho. Kesho. Hebu tupungiane mkono namna hii. Mna amani kabisa. Karatasi zishapita hizo, zishaandika, unaweka pale kapuni, unasema maana Mungu tunawachia wewe. Tushaandika sisi ya kwetu wasahishaji. Karatasi yako mikononi mwake, hauna haja na nyingine, uweze ukachukua tena ukarekebisha. Hebu ashumu kwamba yamepita, tunaenda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupige Yesu makofi kwanza. Biblia imesema ya kwamba falme za duniani zote ni za mwana-kondoo, lakini tawala za wanadamu zote ni za Yesu Kristo mwenyewe. Lakini jana tukajifunza ya kwamba, kwanza tulijifunza Juma, tukajifunza kwamba ndoto ni kile kitu chochote ambacho mtu alikusudia kufanya. Mtumishi akaelezea vizuri kabisa ni njia mojawapo ambayo Mungu anaongea na wanadamu, ila kwa sababu ya maarifa hatuna, tukachukulia kwamba ni sehemu ya mtu amechoka, anawaza mchana, anaota. Tukajifunza hivyo, lakini mtumishi akachambua vizuri juu ya ndoto, akaelezea kuna mtu ana ndoto ya kuwa hivi, akaelezea kama kusudi, yani duniani. Akaelezea vizuri mpaka Jumanne akazungumzia hatima ya mtu, kuletwa hapa duniani, wewe umeletwa kama nani, akaelezea vizuri kabisa. Akaja akazungumza sababu za mtu kushindwa kufika kwenye hatima yake. Lakini na mimi nikaja kuelezea ndoto kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja kuelezea tangu Jumatano kwamba vile unavyoongea na mtu sasa hivi hapa macho kwa macho, ndivyo Mungu anatumia njia ile kuongea na watu wake. Ila kwa sababu tu sisi tumeyaweka mafikra yetu kichwani mwetu kwamba ndoto ni uchovu na mabiolojia yetu yalishaingia kichwani, mmeshindwa kumpa nafasi Mungu, ndio mnaweza kusema ndoto ni uchovu.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitumia Biblia, alitumia neno lake, alitumia njia hiyo kuongea na mitume na manabii wakati ule. Tunaona anaongea na Mariam katika ndoto, usiogope, utamzaa mtoto na utamwita Yesu. Anaongea na Yusufu katika ndoto, anamhabarisha mkeo, mimba iliyo ndani kwa uwezo wa Mtakatifu. Tukaona kumbe njia mojawapo ambayo Mungu anaongea na watu wake ni kupitia ndoto. Na sisi tunazo ndoto zetu tunaota kila siku. Kuna wengine wanaota wanakimbiza na nyoka, wanakimbizwa na simba, wanakimbizwa na nyau. Nikawaambia ukiona ndoto hiyo unaiota hiyo ni hatari, ni mauti. Hakuna mtu kwenye Biblia hii aliyeota habari hizo, ila hizi zote zimeota kwa sababu tu Mungu Kristo baada ya kuja hapa akamaliza kazi yake akaondoka, tuliwekwa chini ya utawala wake hapa. Nasema Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi, ambaye anashindana na miili yetu. Kwa sababu hiyo ni ufalme wake ukawa unatawala, lakini akasema nimewachia mamlaka, msimwogope, mtamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto, watu wakaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, wako wanachukulia kawaida. Mwingine anaota anakula chakula usiku, anakula nyama, anabugia, anafurahia kabisa. Nyama anafikiria kwamba anakula chakula, kumbe analisha chakula cha kichawi usiku kwenye ndoto. Mwingine anaota kabisa nilikunywa kunywa chai na rafiki zangu. Hapana, wale sio rafiki zako, ni watu wamejigeuza sura rafiki zako, wanakuja kushirikisha tu. Anachukua kizazi kupitia chakula chako, ameshanuiza kupitia kizazi ya chakula hiki. Yule dada tukimlisha kwenye ndoto, tayari kizazi chake tunaondoka nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unabugia tu nafikiri niliota ndoto ya kawaida, nilikuwa nakula wali mzuri nashangilia. Jamani, ndoto ni kama maisha tunayaona hapa, tunayaona hivi hivi hivi, mimi na wewe hapa tunaonana. Ndoto tunazoziishi tunazoona kwenye ulimwengu hapa tunaota ni uhalisia kabisa unavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila haya utayaelewa kama uko kwenye msingi ya Mungu. Kama unaenenda katika mwili huwezi ukanielewa. Yaani haya utayaelewa kama uko deep kwenye mambo ya imani. Kama huwezi kuamini mambo ya imani, haya mambo yataingia yaani naona kama vile nakuchanganya sasa, huyu jamaa anaongea vitu gani hivi? Ila lazima niseme hivi. Siku hazijaganda. Tuombe Mungu asituchukue kabla. Lazima hizi degree zetu tuziweka chini, Mungu tutamtafuta tu, mtake msitake. Yaani mtake, mkubali, ukataa, fanya lolote, na mtaka mwanamke sahihi, mwanaume sahihi, hayo ni mengine ambayo yanakuja kutumiliza mwili wako. Ila mwana wa ndani ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu anahitaji amtumikie Mungu kwa moyo mmoja. Ndio kusudi la Mungu kuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mengine ni yatokanayo tu kujaza ulimwengu. Nikitaka na siwezi kawa naishi tu, kwani kuna shida? Maadamu zitimize. Sasa swali linakuja, unazitimiza mapenzi ya Mungu yatimiza? Swali hapo. Kama huwezi, oa. Paulo akasema ukiyaweza kuyashinda haya, ishi kama mimi. Ila kama huwezi, oa. To marry is not compulsory. Ni kuchagua. Kuoa sio lazima. Nikisema mimi sitaki kuoa. Ila sasa swali, utazitimiza tamaa za mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tunajifunza kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, uko hapa. Kuna ndoto unazo nyingi. Sizungumzii mimi makusudi yako uliyoletwa. Kusudi lako Mungu alikutoa dunia, amini mbinguni, akakuleta duniani hapa, akakuweka hapa. Wewe unaitwa ni Lambert, umetolewa kule, umeletwa hapa duniani kwa lengo moja tu. Na mke wako ulikuja naye. Saa ikifika atadhihirika kwa macho kwa jina la Yesu.
Amen.
Atadhihirika. Usianze kusumbua tu mbariga mbariga pa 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 mpaka unaanza kupoteza huduma ya Mungu. Ana kauli mbaya. Acha. Wewe na mimi hatuendani. Kwa nini? Kilichoko ndani yangu na wewe tuko tofauti. Atakaye kuja kufanana na mimi ni sekunde.
Amen.
Unanielewa nyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu hiyo tukajifunza jana mtu ni nani. Nikasema mtu, ehe. Wewe nilisema mtu ni nani? Mtu wa kwanza ni nani? Hebu simama uelezee watu mtu wa kwanza ni nani. Nilisema kuja kusema sema haraka haraka kama mtumishi wa Mungu.
Kwa ninavyokumbuka alisema mtu wa kwanza ni mwili na mtu wa pili ni roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo, mtu wa kwanza ni nani?
Mtu wa kwanza ni mwili ambaye ni mwili na mtu wa pili ni roho ambaye ni pumzi ya Mungu.
Mzee, mtu wa kwanza ni nani?
Mtu wa kwanza ni mwili ambao umetoka kwenye
Milika, kusudi la mtu wa kwanza ni nini hapa duniani?
Kuyatimiza yaliyo ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu apige makofi hapo utukufu wa jina la Yesu. Tulijifunza jana kwamba mtu wa kwanza ni mavumbi, huu mwili wa nje. Mtu ambao hamkuwepo jana, mtu ni roho. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Ndio maana mtu akifa wanasema hivi, marehemu amefariki, kwamba mwili wa marehemu ule pale.
Tunaenda kupumzisha mwili wa marehemu. Najiuliza swali, marehemu naye ameenda wapi? Mwili wa marehemu ule pale. Jamani, huu ni mwili wa marehemu, tunaenda kufanyeje? Kuulaza, si ndio? Tunaenda kupumzisha mwili wa nani? Huyu si marehemu, na yeye kaenda wapi? Marehemu hayupo, kashaondoka. Mhubiri 12:7 anasema u mavumbi wewe, na mavumbi utarudi, na roho atarudi kwa aliyeitoa. Kwa hiyo wewe ndiyo umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu roho ndio mfano wa Mungu, sio haya makashakasha ya nje haya. Sijaeleweka, nasema hivi, wala ambao mkuwepo, mnaona hii chupa ya maji? Mnaona hii chupa ya maji?
Ndio.
Imechukua mfano, imeshatumia hiyo hapo. Leta kabisa hii hapa. Hii simejaza kabisa hii hapa, si ndio? Mtu yuko hivi. Hiki cha nje ni mwili, kinakufa. Chenyewe kimeumbiwa kutamani, kuoa, kutaka pesa, niwe mtu fulani maarufu duniani. Vitu vyote unavitaka ni huyu wa nje. Ila angalia maji yametengeneza umbo la chupa, si ndio? Mnanielewa? Hii ya ndani, hii ya maji haya ndio mtu wa ndani ambaye ndio pumzi ya Mungu, ile pumzi ya uhai. Kama ulivyo nje ndivyo ulivyo wewe. Tukajifunza kuna miili ya duniani na miili ya wapi? Miili ya duniani fahari yake ni milele. Maana yake kwamba ukifa wenyewe unarudi kwenye mavumbi milele kama yalivyokuwa mwanzo. Lakini fahari ya mtu wa mbinguni, roho, na yenyewe fahari yake ni milele. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ukisema mwalimu, mbona unaongea injili mbaya? Kuna injili mbaya na nzuri. Mimi nimeitwa hivyo. Kuna watu wa kuhubiri injili za kufariji ili tuende mbinguni. Kuna wengine wa kukusanya, kina wachungaji wa kukusanya wote. Tumewekwa hapa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kilicho cha kwako kishike, kile ambacho kikuhusu achana nacho. Kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta hapa, hajaja kutafuta wote hapa. Mtu huyo mmoja.
Amen.
Single touch, double manifestation. Ukitembea katika ulimwengu wa roho ukapiga ngumi moja ti, Mungu anazidisha mara mbili. Yaani ukipiga tu ti katika ulimwengu wa roho anazidisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukajifunza mtu wa rohoni, yule mtu wa pili ambaye ni roho, huyo ndiye anayefanya mapenzi ya Bwana. Nataka mimi nimtumikie Mungu. Unafikiria mimi nataka niwe kiongozi dongo na nasi nataka niwe kiongozi huyu wa nje, kwa sababu ndio kusudi umetoa duniani na unaitimiza. Ni Biblia inasema ingawaje tunaenenda katika mwili, bali vita vyetu havipigani kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zinaweza katika roho hata kuangusha nini? Ngome.
Ngome.
Kumbe tunaenenda katika mwili. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 nafikiri imeandikwa hivi: huyu ndiye Kristo aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi ya mwili akazaliwa. Kumbe ni mwanangu, amesema huyu ndiye mwanangu ambaye amezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, kwa namna ya mwili. Kumbe ndani ni mtu mwingine, ila nje ni mwili. Nje ni milika, ndani ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ni wewe, udongo, mavumbi yanayokufa na oza, ndani ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mwana wa Mungu atadhihirikaje katika ulimwengu? Sasa unaomba sana, unakusanya nguvu sana, ananenepa, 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 ananenepa. Baadaye ukimwambia wewe kuanzia leo na uongozi wako wote, mtu asione matunda yako. Akija kinyume unasema kwa, yaani mimi nasema hivi, huwa nawaambia kuna kiongozi wa Daruso nikamwambia brother, chezea watu wengine, siingie namba yangu mimi. Mimi nakwambia ni namba nyingine. Kama unafikiri kuna watumishi hapa wanajionyesha, mimi nimeitwa kwa saa yangu. Yaani kama unajua kama kuna watumishi hapa wote tunazugazuga hapa. Kuna watu wameitwa na Mungu. Kama kuna watumishi wa Mungu, waamini wa shetani wanaovusha wasichana kwenda ghetto. Mimi nimetoa mwili wangu kwa ajili ya Bwana. Ukiingia sasa hapa na kutamkia yatakupata na kujua utakimaliza. Nikamwambia wewe makini, akaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunataka kumdhihirisha Kristo. Sio kwa hii. Namwachia Bwana, umejiachia mwenyewe. Namwachia Bwana atapiga. Umejiachia mwenyewe kwa nini? Ni mamlaka nimepewa ya kupigana. Pigana, usimwachie mtu. Saa ipo, angalia siku zinakuja. Muda umeisha ndugu zangu. Tazama miaka yako inakaribia. Mwili wako umetokonoa sana. Geuka umtumikie Mungu, acha mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuja kukumbuka siku moja. Hautakupata watu. Huwa natamani siku Mungu nicho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya kifalme itahubiriwa. Wewe angalie sasa hivi watu wanapasuka, wanamtafuta Mungu kwa nguvu. Ni wewe tumetarara kaa. Huyo mtu anasema nahitaji mume sahihi. Wewe unafikiri Mungu anakuletea mtu wa kuomba kila siku afu wewe ni wa kudeshideshi. Wewe ni mzee wa bata. Hivi Mungu anafikiri ana akili? Yaani kitu alichokiweka ndani yake anataka kimzalie matunda. Watu mamilioni ambao wanaletwa na huyo mtu akuletee wewe ambaye unaenda kuzuga. Hakuna. Sema hivi, Baba, mimi unanijua kanisani ni wa hovyo hovyo. Yaani naingia lakini naogopa ogopa. Sikiliza, sikiliza. Sema hivi, Baba, mimi naingia kanisani, naenda kutumikia lakini mwili unanitesa, natamani tena ya duniani, bado nakutaka wewe. Sasa nitafutie mwanaume kufanana na mimi anayependa kwenda kunywa pepo kule kwenye nani kule kwa Amina, tunaenda kunywa tunaruka bata, tunatoka out, anayetaka luxury ili nisimkwaze akakuacha wewe. Tukienda kanisani tunaenda wote, tukitoka kanisani tunaenda huko. Sema hivyo, useme nahitaji mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Is it possible to get a man of God?
No.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kwamba mimi hivi nilivyo Mungu, hivi hivi unanijua. Maana kila mtu anajitetea kwa sababu shetani ameleseka dhambi. Unasema Mungu ndo anatujua, ndio walio wangu na wajua, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasema tusikuambie sawa, imeandikwa, walio wangu na wajua. Usizunguke nao. Acheni ngugu na ngano fanyaje? Zistawi, si ndio? Nitakuja, lakini walio wangu nafanyaje? Na wajua. Acha usianze mbambamba palika palika. Tumika na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafurahi sana kuwa yaani nafurahi sana kuwa na Yesu. Yaani nafurahi sana na ndugu zangu. Yaani nafurahi sana, nafurahi sana. Sijui nyinyi mnaonaje? Yaani sijui mna hivi, sijui mnawazawazaje kuwa mnapigwa pigwa na wachawi. Yaani sijui nyinyi watoto, nyinyi watumishi wa Mungu, ninyi vichwa vyenu, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Amkeni watumishi wa Mungu, tufanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaenda kwenye somo la leo. Yule mtu wa ndani sasa nani? Mtu wa pili aliyetoka wapi? Mbinguni, yule pumzi ya Mungu, yule mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nimesema Mungu ni roho na mtu ni roho. Nimemuumba kwa mfano wake. Mtu ni roho, mtu ni roho, Mungu ni roho. Yohana 4:24, mtu Mungu ni roho wa Mungu rohoni. Naunganisha ndoto, naunganisha mtu, naunganisha mpaka sheria mbili za rohoni. Ukielewa hizo utakuwa umemaliza ufalme wa rohoni. Ni wewe tu na mimi nafanya hivi. Yesu akawaambia, ulimwenguni mimi simo tena. Na mimi nasema tu mimi simo tena. Kitambo kidogo naondoka. Na wachia wengine watakuja. Ila mimi kazi yangu sasa hivi, moyo wangu sasa, kile mzigo niliokuwa nao moyoni, sasa hivi nimeutua, nimetua, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo napasuka na tunaenda mpaka saa 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anapaka kuondoka, nyosha mkono tu nikwambie, ukitaka wewe mapema tu ondoka. Na nyosha hivi. Wewe nyosha tu. Nyosha tu ile anaamsha Roho Mtakatifu asikutoe kwa jina la Yesu. Ukitaka ondoka, ona wewe ondoka. Sawa, ukiona umechoka. Ambaye anataka kuondoka uwe huru tu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ije mnanisikia? Ila hapa nataka tupakue vitu. Wale mnaoota ndoto za kulishwa vyakula usiku, iwe ni mwiko, unaanza kusema Baba, katika jina Yesu, yule mtu aliyeniletea chakula kwenye ndoto, kuanzia sasa hivi natangaza na mfarakanisha na ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho natangaza jua limkatae. Unaanza kumtamkia aje, jua limkatae, nyasi zimkatae, nguo zake zimkatae. Unamfarakanisha na mtengenezea mtu wa kufanana naye katika ulimwengu wa roho. Ili jitu limbamize kwanza. Unamfarakanisha kile na viatu na vifaa vimkatae. Unatamka watu wanaosema nao wamkatae. Unafarakanisha shuka nazo raha zimkatae. Ukisema hivyo ameshakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa?
Ndio.
Sheria mbili za roho. Sasa sheria mbili za roho. Sheria ni nini? Kila mtu anajua sheria, si ndio? Kila mtu anajua maana nini? Kila mtu semeni jamani, kila mtu anajua nini? Sheria. Ni kanisa ambalo limelala. Hakuna. Kuna mkiwa vingweta na meno sasa na mahusiano. Hey, wow. Mungu hapa yuko hapa, unaanza kucheka. Kanuni mnazijua, si ndio? Sheria mbili za nini? Za rohoni. Tunazo sheria mbili. Kuna sheria mbili kwanza. Kabla hujaingia sheria mbili za rohoni, kuna sheria ya mwili na sheria ya rohoni. Sheria ya mwili ndiyo watu tunaitumia kuchumbia wasichana, ila hamjui nyinyi. Na ngoja niwafafanulie hapa. Ukiwa kwenye sheria ya mwili, hamna namna nyingine ya kuongea na mchumba wako.
Lazima uprae sheria ya mwili. Unajikataa, mimi mtu wa ndani nimeumbwa kwa sababu hii ya kazi ya Mungu, ila ninahitaji usaidizi wa kulinda huu mwili. Natumia mwili huu, nafunga mwili wangu, naenda kuongea na mtu. Mchumba wako umeshamtambulisha kanisani sasa. Si unaanza kumwambia unaongea lolote unajisikia, ila mwiko kufia kwenye mambo fulani. Yaani hakuna namna mahusiano yanajengwa bila kuongea maneno ya kupendana namna gani ya ku you are sina nini hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria ya mwili. Yaani sheria ya mwili tunaitumia wote, wachungaji nini, mapasta. Hakuna uwezo ukasema nimeonyesha kwenye ndoto, sawa, ipo, lakini mimi nasema Baba nionyeshe mtu kufanana na mimi. Yule mtu nampenda, ikiwa ni yeye namwamsha anipende, naamsha moyo wake, nikienda sikatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikienda sina namna ya kuongea, mahusiano hayajengi kwa neno la Mungu. Ninaenda kuongea naye ana kwa ana. Yale maneno mnayoongea ndio yanajenga mahusiano. Kwa nini? Mwili unataka mwili wenzake ili kutimiza haja za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikienda hiyo natumia sheria ya mwili, ila sheria ya roho sasa, sheria ya rohoni imegawanyika katika vipande hivi viwili. Sheria ya rohoni, sheria ya kwanza ni kubadilika, kubadilika maumbo, kubadilika maumbo. Sheria ya kwanza, kubadilika maumbo. Mtu akiwa rohoni anaweza kubadilika kuwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sheria ya kwanza hii, aidha katika ulimwengu wa giza au wa nuru, mtu anabadilika kuwa umbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema sheria ya rohoni, nazungumzia sheria zote huku, sheria ya ufalme wa Mungu na shetani, wote ni katika ulimwengu wa roho. Lakini sasa utajua hapa ni wa Mungu, huyu ni wa shetani, lakini zote ni sheria. Shetani anaweza kujibadili akaja amevaa umbo lingine, imeandikwa mara shetani hujigeuza kuwa anabadilika maumbo. Mtumishi, Biblia andaeni hapa. Sheria ya pili, sheria ya pili, mtu anaweza kukufumba usimtambue. Sheria ya kufumba mtu au kufumba watu, yaani kuwafumba, yaani unamfunika mtu asikutambue. Sheria hizo, sheria Yesu alizitumia kwenye Biblia, ila hatufundishwi. Sasa vipawa vyote viko kanisani kwa ajili ya kujenga mwili wa nini? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mnaogopa kuambia wachawi wewe huniwezi chochote, sasa hapa kuwa makini. Ukielewa hapo hakutishi lolote. Hakutishi lolote. Ukitaka ujaribu, baba yule mtu anayekuja kuniwangia usiku akija na mvua sura yake ili aliyejigeuza kuwa hiki nimuone sura yake halisi, unalala tu, huyo hapo ni Esther, huyo hapo. Kesho anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mnielewe hapa. Mimi nasema na watu ambao wanataka kwenda kuhubiri kazi ya Bwana, nyosha mkono hivi, ambao mnataka kwenda kutangaza ufalme wa Mungu. Sitaki kusema na mtu ambaye amekuja kudeshideshi kanisani. Na mtu yule ambaye anasema mimi niko tayari kuwa mwalimu, lakini hapo hapo nifundishe wana wa Mungu, ili wale wanaofundisha mapenzi kama Hispania wameruhusu wanafunzi wacheze yale mambo mengine, basi mimi niko tayari nitoe mwili wangu, Yesu utumie kwa ajili ya kutangaza ufalme wako. Ili kuutangaza lazima uelewe sheria mbili. Mchawi hata kufanya chochote lazima atakwambia ni mchawi, kwa sababu nasema haya nimeshaambiwa sio mara moja. Mimi naona kawaida kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya kubadili maumbo. Mungu au Yesu na malaika zake. Kwanza nifafanue. Pamoja na hayo, kuna sheria au kanuni zinazotumika katika ufalme wa Mungu ili kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Sheria za ufalme wa Mungu ni neno la Mungu. Sheria ya kwanza, neno la Mungu ni sheria. Kwa nini? Katiba ya mbinguni ni Biblia, ila sheria ni ile neno la Mungu, na wanasheria wa mbinguni ni wewe na mimi ambao tumekubali kumtumikia Bwana, ndizo tunaochanganua neno la Mungu hapa. Tunasema ibara ya 100 kifungu cha 25 Mathayo anasema hivi, ile ndio sheria mbinguni ambayo ukimtamkia mchawi hakusogelei. Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini watumishi wa Mungu napenda kuomba kwa maandiko? Unajua ni kwa nini? Sema kama mwalimu, hapana sijui. Unajua ni kwa nini? Yesu alisema hivi, shetani akasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwake. Kumbe shetani hakuna kitu chochote anachokiogopa zaidi ya kusema imeandikwa. Uhakikisho yani wa neno limesema hivi. Mtu anaposema sio mwili, anasema yule mtu wa ndani hataishi. Mtu wa nje mwili anataka chapati, supu, mandazi, chai, pilau, si bilinganya, vitu vyote, chocolate, vyovyote. Ila mtu wa ndani ni neno la Mungu tu. Na ukitaka kuwa mtu wa mbinguni, watu wasikutambue, maombi ni lazima. Hakuna ufalme wa Mungu bila Maombi ndugu zangu, uwe mwimbaji, uwe nani, sijui tendaro, hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Ingia kwenye magoti, anza utaimba mara hii. Mimi tangu nimeanza kuimba uimbaji wangu, tangu kwenye huduma, mwimbaji ambaye aliimba akaangusha pepo mmoja niliyemshuhudia, Mungu alimtumia, alikuwa ni Loveness. Tangu nimeanza mimi mwaka uimbaji nimeanza mwaka 2013, nimeanza form 4. Tangu mwaka huo mimi nimeshuhudia mikutano mingi. Nimeshuhudia mtu mmoja Kilimanjaro, Loveness, ilikuwa usiku, akaimba, nikasema yes, hawa ndio waimbaji tunawataka sasa. Na yeye sio tu kwa sababu amekubali kujitoa kwa ajili ya Bwana. Unaenda tu umebadilisha sauti, ng'aa, sijui nani, ng'ara kama wale wengine hapa, shauri yako. Piga magoti umpe Bwana. Baba, nikusifu wewe, uonekane wewe mwili wangu na ufunga roho yangu ionekane. Na agiza kuanzia leo mtu wa ndani azuke ninaposifu kuone wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya hivyo huduma yako yani hautaki kufanya, unasema dada naimba, nasikia kuna kitu kinakokosha. Yaani umeshaona kuna watu wakianza kuomba kanisani kina Ayubu, yani hatujizuii, yani unakuta mimi sieleweki, nakuta nimeshajiachia tu sielewi. Na kuwa sielewi kwa maana ukitaka kueleweka kazi ya Mungu huwezi ukaitenda. Mimi sina aibu mbele za Bwana. Ikiwa kuna dada mmoja yuko kanisani hapa, linaenda kule Gwambina, ninajua na siketi na kaptula nimevaa kukatikia wanaume, kuna vifaa hapa linaenda kule kwenye gesti, bado ni tumishi la Mungu. Mimi wanaenda kwenye ibada za sanamu na sadaka wanatoa tena zaidi ya 20,000 kwenye gesti, 1,000 tu kanisani ni shida. Mimi mwana wa Mungu, mwili nimeutoa kwa ajili yake. Wao wametoa miili yao shetani aitumie kutimiza uzinzi. Mimi nimetoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa nini shida kutumikia wewe?
Amen. Amen.
Nikushangaa ni wewe tu. Ni wewe tu. Sema kuanzia leo. Sema kwa amen. Unaongea kwa mamlaka sasa, sio unaongea kwa mamlaka unajiamini. Unasikia mtumishi? Mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo sheria ya ufalme wa Mungu ni neno la Mungu. Ufalme wa Mungu una ufalme ambaye kuna mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Sheria ya Mungu, yani sheria ya Mungu mbinguni kuna ufalme, kuna mfalme ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa duniani mfalme ambaye amewekwa ni wewe na mimi. Amkeni watu wa Mungu. Biblia imesema Mungu hukaa katika mioyo ya wafalme. Kwa rahisi Mungu akichagua kaenda hapo, usimdharau pale, naye akijielewa lecture yote anaweza kumfukuzisha. Ila tu akijielewa. Kama ni wa mchongo kama wengine, haina haja kukaa kwenye madhabahu. Mimi niko kanisani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatangaza timu zote mamlaka zimetoka juu. Ukitoka mbinguni unakuwa rais, umesimikwa na Mungu, umekaa pale. Wewe ni mfalme, unataka kusimamia haki ya Mungu, sio uzinzi. Yaani mkono unaleta kuchooni, hasira zinanijaa. Basi tu, basi tu. Mimi ningekuwa rais mwaka jana, wanajua nienda kuchukua fomu akakataa. Ningekuwa rais kwanza, daruso ile daruso yote ile, mawaziri wote ilikuwa ni nje na baki na makatibu ndani wote kwa watu. Cha pili, pesa kwenda Gwambina haipo. Ongeza nini? Ongeza tazi watu wasome vizuri. Kingine, angalia kwenye nini? Miundombinu mle darasani, mic ziko ovyo. Muda mwingine tunatakiwa tuhame tuingie kwenye dirisha. Mic anavaa pale tu sio anafika hapa. Anavaa hapa tu sio wote mate pale pale na anavaa hapa. Ndio mambo tunaenda hivyo. Unaangalia zile nini ziko safi. Unasema hizi pesa zinaenda kule Gwambina. Hata ukiacha watumishi wa shetani watachukua mademu wao wataenda kule. Ila sisi wana wa Mungu tunasema hapana, tuko kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Wanajua. Wanajua. Kabisa kabisa, mimi nawaambia. Plato nikamwambia ruhusu mimi niingie hapo muone. Kwenye chama wakasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema ukweli, Bwana Yesu makofi namna hiyo. Sasa kumbukeni, mko advance mnalia sana, baba tukipata mkopo. Nikifika tukwenda kushukuru. Ukifika hapa hoi kusali hutaki, sijui wapi ni shida. Sasa mko hapa, Mungu ameuita kwa kazi yenu, nenda ukafanye kazi ya Bwana. Umeleta hapa, usije kuchelewesha.
Amen. Amen.
Piga kazi ya Bwana, usiogope. Hakuna kugusa, hayupo. Mtu yeyote akimwonea mtumishi wa Mungu, wewe unanyamaza tu, unasema Baba, ikiwa ni mapenzi yako atimize, lakini kama sio wewe, kuanzia sasa Dr. fulani na kuagiza kiti hicho, kama ni kazi umetoa na rais, kaa, lakini kama ni Mungu amekupa na kufuta kazi kwa jina la Yesu. Ukisema hivi imeshakuwa, hamna haja kutumia sheria. Ni swala la muda, tunaona ki Mungu anatengeneza na kuta na mwanafunzi anafuata kazi hapa. Nyinyi vipi nyie? Nyinyi Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia Esther, yana kizingua yule shemeji anayekuja.
Moja mtumishi, si ndio? Na bado sijafundisha kweli, ngoja ni dakika. Unamfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya kubadili maumbo. Sikiliza, Mungu, Yesu na malaika wanaweza kubadilika na kuwa umbo lingine. Yaani mtu anaweza kubadilika. Yesu ni roho, anaweza kubadilika ulimwengu wa roho akaja kuongea na wewe. Mungu katika ulimwengu wa roho anavaa sura nyingine. Kwa nini? Yeye ni nuru, anaangaza. Kwa hiyo inataka kuongea na Milika hapo, anatafuta rafiki yake wa karibu, anajigeuza sura mle, anasikia Yesu anamwambia Milika, pale madhabahuni ulikosea, ulitakiwa ufanye hivi, ulipowazuia wana simu ulinizuia mimi. Asipoelewa akitoka kwenye ndoto, kumbuka ni mtu wa ndani anaongea na Mungu roho, ambaye anaongea kupitia ulimwengu wa roho, mtu wa ndani. Akishana ya translate kwenye akili, ukiamka nilikuwa naongea hivi, unaanza picha na kuletea sasa, nilikuwa naongea yule mtu Esther alikuwa naongea hivi, yule sio Esther. Mungu amevaa umbo la Esther, iwe vyepesi kuongea na wewe ili aongee na wewe. Sasa hapo nachukua makini, wachawi nao wanajigeuza katika sheria ya mwili. Ndio maana anachomoka roho, ananuiza, anakuwa mbwa, anakuwa bundi, anakuwa popo, anaenda kuangia watu usiku, pa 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 kwenye usiku. Bahati mbaya unafikiri unasema kama wewe ni ndege, kama wewe ni ndege kweli, usiku wako ni halali kuvuta upepo wa Mungu, lakini kama sio, ninakuagiza kauka kwa jina la Yesu, linakauka. Hivi mnanisikia nyie?
Ndio.
Mnanisikia mwenyekiti? Unasema kama wewe ni nyao binadamu au ni nyao wa kawaida, chakula hicho kula, ila kama sio binadamu, ninakuagiza kuanzia leo, toka hapa, kavae mwili wako uje hapa haraka. Anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amkeni watu wa Mungu. Hivi mnanielewa nyie? Mnanielewa? Sheria ya rohoni ya kubadilika maumbo. Kumbuka malaika akaenda kwa nani? Akaenda kwa Ibrahimu. Wakala chakula, wakaogeshwa na maji, akampa Sara akawapa. Kikasemaje kimoja kimalaika, wewe majira kama hautapata mtoto. Sara ati hehe, hivi wewe wameshindwa wengine, Mungu wewe unaniambia. Wakaanza kuongea lugha ya mbinguni malaika. Hata ujapokuwa na imani kuongea lugha, kuongea na lugha za mbinguni kama malaika, si ndio? Kama huna upendo sasa, wakaongea lugha za mbinguni. Kumbe kuna lugha za mbinguni za malaika. Wakaongea, walipoongea sasa, walipoongea nikasema tumwambie, wakaambia, akasema Sara, sisi sio binadamu, sisi ni malaika, tumetumwa na Mungu, tunaenda Sodoma kuangamiza. Kumbe unajifunza, okay, kumbe malaika anaweza kugeuka kitu chochote. Kumbe malaika ni roho. Kile kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40. Je, kuna miili ya duniani na miili ya mbinguni? Nataka ujielewe leo.
Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 40, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahari, kuna miili ya mbinguni na ya duniani. Fahari ya mwili wa duniani ni mbali na ya mbinguni ni mbali, kwa maana kwamba ule mwili wa ndani, ule mwili wa nje wa duniani ukifa si milele, unarudi kwa mavumbi wewe, si ndio? Mavumbi wewe. Mhubiri, soma Mhubiri 12, soma Mhubiri 12:7. Soma ili tuende haraka haraka. 12 Mhubiri 12 mstari wa 7 hivi, ili nielezee hapa hapa tuelewane vizuri. Mhubiri imeandikwa hivi, imeandikwa u mavumbi wewe.
Mhubiri
Na Mhubiri 12 wa 7.
mstari Mhubiri ile sura ya 12 mstari wa 7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa mwanzo, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kwamba mtu akifa ametenganishwa mwili na roho. Mwili unarudi pahali pake, unaenda, yani nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa mwanzo. Mungu akamchukua Adamu, akachukua udongo, akafinyanga, akaweka hapa sanamu la Adamu hapa. Akatafuta pumzi, akaja akaweka kwenye pua, Adamu akawa nafsi iliyo hai. Kumbe sasa Adamu mwili wake lazima ufe, urudi kuwa kama ulivyokuwa mwanzo ila roho yake itaenda kule ilikotoka kwa Baba. Sasa ni shauri yako, umekufaje? Sasa shauri ya mwili wa duniani ni milele, maana ukilala umelala, yaani unarudi ni asili yake. Hapa ni unatengeneza manyoya, sijui mnasema hivyo wana chemistry, mnajua huko huko. Haya, roho, mwili wa mbinguni haufi, hauawi wenyewe, ni maisha tena milele, kuzimu au mbinguni. Tenda mema uishi wapi?
Mbinguni.
Mabaya Roho haitakufa ile mwili. Kumbe kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Miili ya mbinguni ni roho, yaani ulivyo nje ndivyo ulivyo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sasa, ukiwa unaomba, iko hivi ndugu zangu, kweli watu wanaangamia kukosa maarifa. Mimi wote wanaopeleka chakula kwenye madhabahu ya Mungu, wanapeleka watumishi wa Mungu, wananiletea mimi. Kumbe mtumishi yote anakaa na Mungu ndani yake, ila yule anayefanya uzinzi, shetani amekamata nafsi yake. Full stop. Utasikia wasituhukumu. Sawa, sisi hatuwahukumu, ila tunawaambia ukweli, na kwa sababu injili ya ukweli hamtaki, mimi nasema hivi, Ayubu akikosea mwambie ukweli. Nafurahi sana mimi hakuwezi kuamini, nisipokuambia nitaulizwa mbinguni, sitaki niulizwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanangu waangamia kwa kukosa maarifa, si ndivyo kichwa chetu kinasema? Hosea 4 ile. Wanaangamia maarifa ndiyo haya sasa. Maarifa ndiyo haya, hamna namna nyingine. Yesu shuka, onekana, tenda Baba. Njoo Mungu, mimi nimewapa mamlaka. Anawaambia wanafunzi katika Yohana 17 mstari wa 14, Baba nimewapa neno lako, na kwa sababu hiyo ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Tena mstari wa 17 anasema kwamba wao sio wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Anavyosema wa ulimwengu huu, nyinyi sio ulimwengu, hazungumzii miili. Mngekuwa miili mngeelewana nao. Yaani wale ambao mnaenda kwenye disco wangekubali Joyce, wangekuwa ni watu wa ulimwenguni, maana mwili unashikamana. Sikiliza, adui wa kwanza wa maisha yako, nisikilize. Hawa wangapi?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Cha kwanza mwili, cha pili dunia, cha tatu ni shetani. Shetani ni wa mwisho. Huyu mwili, macho, midomo, vyote viko hapa, nafsi, vyote viko kwenye mwili. Dunia inashikamana na mwili. Kwa nini? Mwili ni wa ulimwengu huu, ila wewe pumzi ya Mungu iliyoko ndani sio ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kwamba imeandikwa, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu, na wao sio wa ulimwengu huu, Baba uwalinde. Kumbe mtu anayekaa duniani ni mtu mwenye mwili, ila yule wa ndani, roho yako, pumzi ya Mungu ambayo imeitwa kufanya kazi. Wewe unasema katika jina la Yesu Kristo naingia katika ulimwengu wa roho. Lile kusudi lililopangaliwa hapa duniani, Mungu niliishi, sitakubali kuishi kusudi ambalo sijapangiwa. Ninaagiza kuanzia leo, lile kusudi lililopanga shetani na kuamuru rudisha. Unamwambia hivyo, usipofuata havitakuja. Shetani tangu kuasi kwa mwanadamu alinyang'anya kila kitu, kwani jukumu lako kufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi kama umeelewa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi sio mwili.
Mimi Sio mwili.
Mimi ni roho.
Mimi Ni roho.
Mimi pumzi ya Mungu.
Mimi ni pumzi Ya Mungu.
Mimi ni raia wa mbinguni.
Mimi ni raia Wa mbinguni.
Nakataa kuishi ndoto ambazo natamka kwa jina la Yesu.
Nakataa kuishi ndoto
Mnanisikia? Nawafundisha ili Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Sikiliza wewe unayehangaika, unasema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwili mimi, unajitamsha mimi sio mwili. Mimi wala sio mavumbi, ila mimi ni pumzi ya Mungu, ni mwana wa Mungu, ni roho niliyekaa ndani ya mwili. Kuanzia sasa, mwili, na kufunga usitende kazi. Nafsi yangu na kuagiza kuanzia leo, tii sheria ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, nataka kuongea na Baba. Hakuna kutamani, nafunga tamaa. Unatamka kabisa, unajitamkia. Vingine sema eti mwalimu kitamka ndakuona sitakuwa mzima. Hakuna, yale ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya hivyo utaniambia. Hamna namna nyingine. Hiyo tunaita ni sexual fasting. Unanielewa? Unanielewa? Yaani unatembea kabisa unasema katika jina la Yesu kila kiungo ambacho kinasababisha mimi nitamani na kifunga kuanzia sasa. Mimi unajitambulisha, mimi ni roho niliyekaa ndani ya mwili. Mwili wangu mimi sio wewe, mimi ni mwili niliyekaa. Mimi ni mwili, wewe ni mwili, ila mimi ni roho niliyekaa ndani yako. Wewe sio, hutaenda mbinguni. Mimi nataka kuongea na Baba. Mimi ni roho kuanzia sasa na kutamkia mwili wangu tulia, nyamaza. Muda mwingine unaomba unasikia mwili hautaki kuomba. Shetani unasikia tulia, naongea na Baba. Unafikiri mambo yanakwendaje? Haendi hivi hivi. Naongea na watu wanaotaka kumtumikia Mungu. Nyosha mikono hivi.
Amen.
Sitaki.
Mimi mtu ambaye anasema nakuja kusikiliza tu, mimi nataka mtu anayetoka pale ni mwalimu, anaenda kuwafundisha wanafunzi huko mambo ya ushoga, asikilize kwa watu wengine. It is a time to say you die, anakufa. Mpinga Kristo tampigaje? Mpinga Kristo tampingaje? Mimi nawauliza, yani utafikiri atakuja namba 666 hapa? Atakuja namba 600, hutaziona namba 666. Wala mpinga Kristo shahidi wa uongo utamuona. Ila shetani anatenda kazi na wanadamu, Mungu anatenda kazi na wanadamu. Kwa nini Yesu anasema msichafue miili yenu kwa kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, ili nitende? Anawaka mwili. Mnanisikia? Huyu kwa sababu hana nguvu, unakuta basi ananyongonyea, anatulia. Shetani anashaingia, ameshatawala. Huyu hana nguvu tena, anabaki anaangalia. Huyu mtakatifu anakaa pembeni, Roho Mtakatifu anakaa na huyu, hakai na hawa, anakaa na huyu. Kwa hiyo ukisharuhusu shetani, sasa Biblia inasema msimpe nafasi nani? Ibilisi. Kwa hiyo akija hapa, hawa wameshashikamana pamoja, wanashindana na huyu. Unaondoka wewe, unaenda huko, unashinda asubuhi, wanafanya unayofanya, mimi nafundisha. Ukitoka pale, nimemtenda Mungu. Huyu anarudi sasa kukushitaki, kwa nini nimemtenda Mungu wako dhambi? Nendeni.
Amen.
Bwana alijua neno.
Haleluya.
Ati mwenye nguvu wewe shetani, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wewe ni kijana, fahari ya kijana ni nguvu zake mwenyewe. Zitumie kabla hazijaja siku zile za uzee wako. Tumia, mwambie pepo na kuagiza kuanzia leo, fumba kinywa chako na utoke. Usipomkemea atoki. Yesu akasema fumba kinywa chako, kauli ile, fumba kinywa chako. Mara akiingia kanisani akasukuma meza, akasukuma. Hakuwa ni Mungu yule pale? Hakuwa Mungu? Hakuwa Mungu? Kwa nini wewe unasema toka pepo na kuamuru toka? Kwa nini? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lazima kama mtumishi wa Mungu uliyepewa mamlaka uonyeshe mamlaka. Hivi umeshaona askari anasema wewe na kuamuru njoo hapa. Sinasikia wewe njoo. Unaenda unakimbia, si ndio? Mamlaka. Mamlaka. Wewe umepewa mamlaka. Unasema ati toka pepo. Wewe vinyonge havitaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ni roho aliyekaa ndani ya mwili. Mtu ni roho aliyekaa ndani ya nani? Sasa kuna wale za mwalimu, sisi tunamtumikia Mungu. Ila yani kuna muda mwili unatamani sana na unatamani yani kufanya hivi nini? Yani unatamani kabisa, unamtamani mwana. Sikiliza nikwambie. Nimesema mwili hushindana na roho. Njoo hapa. Grace, njoo hapa. Na wewe njoo. Tunaenda kwa mfano ili tuelewane leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama hapa. Simama hapa. Mnaona hawa watu, simama hapa. Mnaona hivi? Mnaona hivi walivyo? Ili utambue kutenda kazi katika ulimwengu wa roho. Huyu unachukua kama ni mwili. Mnanisikia? Hii ni nafsi. Mnanielewa? Naomba mnielewe, msicheke cheke tu hapa. Huu ni mwili, huu ni nini? Nafsi. Ni roho. Hawa wote kwenye swala la kusema mambo ya dunia, huyu na huyu vinashikamana hivi, vinashindana na huyu. Huyu anamsikiliza Mungu. Huyu kazi yake anatamani nafsi, utashi. Mungu ameweka utashi hapa, idara ya mawazo, fikra zote kwenye utashi, maamuzi. Ndio maana nakwambia Mungu amekupa uhuru. Nasi tumuombee atabadilika. Usipotaka kubadilika, hizo suruali utazivaa mpaka Yesu atakuja.
Haleluya.
Usipotaka kubadilika, ukasema kuanzia leo hizi suruali sitazivaa, tuombe tugaragare mpaka Yesu atakuja, utavaa suruali na utaenda kuhukumiwa.
Amen.
Kwa maana simekiuka andiko la Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu amempa, nisikilize jamani, siko nachekesha hapa. Hii ni nafsi, idara yote ya mawazo, fikra yote, circulation yote ya brain iko hapa, ya maisha yote ya mwanadamu hapa. Huyu anafikiri, anaamua, nataka nioe, nataka niolewe. Huyu anakuwa watoto wa nani? Sema mimi. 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 Sema kama mtu mwenye mamlaka. Yesu, niliwaambia Yesu alipoenda kutoa pepo alikuwa anaenda hivi. Ni mwana wa Mungu aliyekaa hapa akatumikia madhabahu haya, lakini kusudi lake Mungu alimwambia utatumika hapa. Kwa nini? Ufanye kazi ya duniani, papasi yangu niliyokuleta wewe mwalimu, uwape watu maarifa, waende kufundisha ulimwengu, lakini pia lingine utahudhuria mikesha, utafanya kazi ya Mungu, utatoa sadaka, utafanya kila kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe tu. Dunia tunayoenenda hizi GPA tutakimbiana. Sisemi watu usome, a nimesema soma sana, ila without spiritual power. Na yasema haya, wewe nitazame tu kama nangaza macho tu.
Tunakwenda hii dunia tutatafutana. Niliposti posti moja Facebook nikasema hivi, saa ipo na saa inakuja, kalamu zinaenda kuwekwa chini, watu wanaenda kumtafuta Mungu kwa nguvu. Watu wakajua Ayubu anaenda kumaliza chuo, mle wengine walioelewa wakasema hapa hamna kitu. Nikasema yani watu wamefungwa kweli. Angalieni mifumo inavyoenenda, msikae kunaangalia kina Diamond na kina nani wanaongea vitu gani. Nyinyi ni wasomi, angalieni mambo yanavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa kwanza. Sasa kusudi la mtu wa nje huyu ameletwa, huyu mtu wa nje yeye, Biblia imesema shauri ya mwili ni dhambi na mauti, shauri ya roho ni uzima na nini na amani. Kwa hiyo huyu mtu wa nje yeye Mungu hamtambui, yani piga pamba, suka nywele za ngapi, weka makucha, sijui fanyeje, Mungu hamjui. Remba ni kwa sababu unatimiza kusudi la duniani ili wakupende uolewe, ili ni uoe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la mwili wa dunia amekuja, ametumwa. Kusudi la mwili ni kuongeza ufalme wa Mungu. Ili nimtumikie Mungu, niepukane na zinaa, lazima nioe mwili. Kwa maana mwili hushindana na nini? Na roho. Huu mwili kusudi lake ni hilo tu, kwa Mungu hamna kitu kingine. Ila ili umtumikie Mungu katika na kweli, inatakiwa mwili usisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kumtumikia Mungu kwa viwango, ase huwezi ukianza kujihesabu mwili sijui nini, umefeli. Yesu mwenyewe akaamua, kaangalia, akajishusha. Ni Mungu akajishusha, akafunga kwanza ili amshinde shetani. Ili umshinde shetani, umtumikia Mungu. Hakuna mtu aliyepewa sifa kwamba eti ni mamlaka kutoa pepo. Kila mtu ana mamlaka, ila wewe tu ndo unashindwa. Sasa mimi nakuuliza swali, wewe unaacha kumtumikia Mungu. Hey, wale wanasali huko. Haya, hey, tunapendana. Kuna mtu mmoja akasema, hivi mtumishi, unaweza ukawa mke bila kumjua? Nikasema, si, yani mtu nikasema hivi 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 hivi. Mtumishi kabisa mkubwa. Nikasema huyu sasa kama kuna mtu anamsikiliza na nini anajifunza? Nonsense. Mwingine anaongea Kiha, Kigoma huko. Mwingine anasema Kihaya, ila ni mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kutoka mbinguni haijalishi kwamba tunaongea lugha, hapana, iko hivi. Watu wa ndani wanaongea na Baba kwa lugha za rohoni, ila mwili tunaongea kwa macho ya nyama. Kwa nini tunaongea kwa lugha nje? Ila Joyce ni mtu aliyetoka mbinguni, ameshushiwa Kuriani, lakini Mungu anamjua, yuko kule kule anaongea Kikuria, lakini ni mtu wa wapi?
Wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa mbinguni uliyeshushiwa kule Irindi, mwingine Singida, wapi huko Tabora, lakini wote hawa ni watu wa mbinguni wanaoongea Kinyamwezi, wanaoongea Kinyiramba, Kinyakyusa, ni watu wa mbinguni.
Mbinguni.
Kwa nini tunapewa miili? Zaburi ya 115 mstari wa 15 imeandikwa, na abarikiwe mtu nyinyi na Mungu wenu aliyefanya mbingu na nchi. Mungu, mbingu ni mbingu zangu, nchi nimewapa wanadamu. Jana nimetoa mfano nikasema hivi, Mungu akishasema mimi mbingu zangu ni zangu, nchi nimewapa wanadamu, ili uwe na sifa ya kutenda kazi duniani lazima uwe na mwili. Principle, lazima uwe na mwili. Yesu alipotazama duniani, sina nafasi ya kwenda duniani, ameshasema na Mungu ni haki, ni mwaminifu yeye na ni kweli. Si ndio Biblia inasema? Si ndio inasema Mungu ni mwaminifu na wa haki na wa kweli. Akitamka neno kwake ni sheria na yeye linamfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu toweni haya mawazo, weke kule. Mimi wanasema ni ujinga wa rohoni, toa huko. Fungua macho twende, dunia imeshaondoka.
Amen.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 imeandikwa hivi, na tumfanye mtu. Tumfanye mtu. Yesu Mungu anazungumza, wako wengi, ni nafsi nyingi hapo mnaona, sio moja. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa, sema kwa nguvu, ndege wapi? Angani. Kumbe Mungu akasema na tumfanye. Mungu katika Yohana 4:20 anasema Mungu ni roho. Mungu akizaa ni roho, yeye akizaa anazaa nini? Yohana sura ngapi ile? Kilichozaliwa ni Yohana ngapi? Yohana 3 mstari ngapi? Yohana 3 nafikiri Yohana 3 mstari kama tunasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Kwa hiyo mwili huu wewe, mtu wa kwanza, Mwili huu anatoka kwa baba na mama. Mnielewe. Hizi nyama zinazokufa hizi ni mbegu za baba na mama, ila original yake, kopi yake, jasusi kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anatazama sasa, nataka nimtume Joyce aende. Kama ulivyo nje ndivyo alivyo, ila yeye huyu anakufa, wewe haufi. Ukifa katika dhambi, wewe mwili wenyewe shida yake ni umemaliza kazi, ufanye kazi duniani, kwenye mavumbi pa, hauhusiki na shetani wala Mungu. Ila wewe sasa ambaye ni pumzi ya Mungu, roho mfano wa Mungu, unaenda kuwajibika. Ulifanya mema pale, ulifanya mabaya kule, unaanza kusimama kwenye kiti cha enzi. Mwili hautaenda kusimama mbele za Mungu, asikudanganye mtu. Hili ni boksi tu umepewa ili uweze kutimiza kusudi lako hapa duniani. Unaona haya maji? Unaona hili chupa? Mnaliona hili? Mtu amefananishwa na hii chupa ambayo ina maji. Haya maji tukiyatoa, kuna kitu hapa, sinakuta banga tu hapo gofu. Tukiweka maji hapa pumzi ipo, si ndio? Ndivyo umeumbwa. Hili chupa la nje ni mtu wa nje ganda, ila maji ni mtu wa ndani. Angalia maji, yani chupa ilivyojichora, maji ndivyo ametengeneza, yani shape ya nini ya chupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo hivyo ulivyo wewe wa ndani, vivyo hivyo sura yako hivyo hivyo, macho yako hivyo hivyo, hivyo hivyo ulivyo ndivyo ulivyo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akaumbwa kwa mavumbi, akaumbwa kwa roho. Kwa hiyo wa kwanza anatoka katika nchi, ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tumeshaelewa kuna mtu wa kwanza na mtu wa nini? Wa pili. Je, anaoza mwili wa nje, huyo ndio mtu wa nini? Mtu wa nini? Mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili pale pale kwenye mstari wa 47 amesema hivi, lakini mtu wa pili atoka mbinguni, pumzi ya Mungu. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Soma hapo. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7.
Mwanzo ile sura ya pili ule mstari wa 7 nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu, kule tumeona kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 47 sema kwamba Mungu akamgani, Biblia, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo na mtu wa pili atoka mbinguni. Kumbe kuna mtu wa kwanza huyu wa nje, Ayubu wa nje ni mavumbi, anayekufa, anaoza, analia, anaumia, anawaza wanawake, anawaza maisha. Ila Ayubu wa pili yeye anawaza Mungu, anawaza maombi, anawaza kufanya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi, akampulizia pumzi. Yule mtu wa kwanza akamuumba kwanza kwa mavumbi, akamweka pale kama sanamu, akapulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai kupitia puani ndio mtu wa pili. Na kule kwenye Wakorintho wa kwanza 15:47 kule ukisoma anasema hivi, kama alivyo yeye wa udongoni ndivyo alivyo wa mbinguni. Yaani wewe kama ulivyo nje, sanamu hili la nje, hili box linalooza, wewe ndivyo ulivyo wa ndani, mtu wa ndani ndivyo alivyo. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Wewe mwili wa nje, wa ndani yuko hivyo hivyo, ana mikono, ana macho, ana masikio, ana mdomo. Katika nchi ni wa udongo. Huyo mtu wa kwanza. Kumbe mtu wa kwanza anaumbwa kwa udongo. Mtu wa kwanza anaumbwa kwa udongo, ni huu mwili wako huu, nyama zote hizi, mifupa, boksi hili la nje. Ulimwengu wa macho. Kwa maana hizi ndio tunazoishi. Lazima ujielewe wewe ni nani kwanza. Mimi am spiritual. Ninaishi wapi? Kama vile alivyo Yesu ndivyo nilivyo. Kivipi sasa? Swala kujiuliza, kivipi Yesu alivyo ndivyo nilivyo. How? Tunaenda. Mtu wa mbinguni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 47 imeandikwa hivi. Wakorintho wa kwanza 15. Wanaoandika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 47 imeandikwa hivi. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi Ni wa udongo na mtu wa pili atoka mbinguni. Kumbe binadamu ili akamilike lazima tuna vipati hivi vingapi? Kumbe kuna mtu wa kwanza anayeumbwa kwa udongo, huyo ni mtu wa kwanza. Mwili wako huyo ni mtu wa kwanza. Andika kwamba kuna mtu wa kwanza na mtu wa pili. Mtu wa kwanza ni mwili, mtu wa pili ni roho. Mtu wa kwanza ni mwili, mtu wa pili ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza ni mwili, mtu wa pili ni roho. Sasa hapa nitaenda kukuelezea mtu wa duniani ni yupi na mtu wa mbinguni ni yupi. Wa duniani malengo yake ni yapi na mtu wa mbinguni ni yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kumbe ameandaliwa kiti, ndugu zake akawaambia, wakaanza kumchukia. Sasa leo tunaendelea na somo lingine katika hili kitu kukamilisha kwamba mtu aliyeitwa na Mungu, kijana anaishi katika ndoto za aliyetoka nao mbinguni. Mtu ametoka mbinguni na ndoto zake, ametoka mbinguni na kusudi lake. Ila ndoto ni sehemu ambayo Mungu amechagua kuongea na watumishi wake, kama vile tunavyoenenda kuongea na Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya sifa na maabudu. Tunamsifu Mungu, tunaongea na Mungu kwa njia ya kuimba, maana imeandikwa Bwana anakaa katika sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe watu tunaposifu na kumwabudu Yesu anakuwa katikati yetu. Simple question ni kwamba Mungu, wana wa Mungu wanapokuwa popote walipo wana wa Mungu, Mungu anakuwepo. Ili uamini haya, angalia Yesu anabatizwa Yordani, Yesu anabatizwa Yordani, Roho Mtakatifu anashuka kwa namna ya hua njiwa, anakuja mpaka kwenye bega la Yesu. Anabatizwa, malaika wako pale. Anabatizwa, Elia yuko pale, anawaambia wanafunzi wake, huyu alikuwepo kabla yangu mimi. Wanamshangaa, huyu wewe amekuja leo, wewe umezaliwa, yani huyu amezaliwa juzi na wewe ulikuwepo kabla yake. Akasema hapana, huyu alikuwepo kabla yangu, kwa maana kwamba ndio nasema kwamba mtu ni roho aliyetoka mbinguni, mtu alikuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hupaswi kuanza kuwaza sijui nimeletwa duniani kufanya kitu gani. Kusudi la Mungu ni kile kitu kilichoko ndani yako, kile kinachokusukuma kufanya kwenye kazi ya Mungu. Hilo ndio kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ameleta duniani afanye kazi ya biashara, ajenge ufalme wa Mungu, alete pesa, aijenge nyumba ya Bwana, zingine saidie familia yake. Hilo ni kusudi, kwa sababu hobi yake iliyoko ndani yake ni kufanya biashara, ila uifanye biashara kwa njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanye biashara kumpendeza Mungu, usiende kwa kina Sangoma. Kwa hiyo mtu ameletwa duniani na kusudi lake maalum. Mwingine anahisi ninapenda kuhubiri sana sana, hilo ndio kusudi lako. Mwingine anakuambia napenda sana kuimba. Kwa mfano, kuna mwimbaji mmoja humu sitamtaja, anakuambia ni mwalimu, mimi napenda sana kuimba. Yaani wewe una nini napenda sana? Hilo ndio kusudi lako. Wewe unatakiwa tu uvuvie ukaramu, lakini huo uimbaji utasimama kwa maombi.
Amen.
Uimbaji wako ili uimbe watu wabubujike na watu, lazima ukubali kusugua magoti. Otherwise utakuwa unasimama mbele, tunaanza kuangalia tu, unaanza oh, shuka baba tena, unaanza kuimba, unatafuta uwepo, hakuna. Kwa nini? Mkavu. Tuache huko, tuende kwenye somo lenyewe. Leo naenda na mtu wa mbinguni. Sema mtu wa mbinguni. Mtu wa mbinguni. Mtu ametumbia tangu amezaliwa, anajua kwamba mimi ni mwili. Nataka uhame leo kwenye dhana iliyoko ndani yako, nataka uhame leo, na haya mambo ninayosema ya kuingia kwa jina la Yesu. Haya ninayosema, amua, mwambie Baba, haya mambo naomba yafungue nafsi, nafungua nafsi yangu, nafungua akili zangu, akili za nyama nazifunga, ufahamu wangu nafunga. Ninaamuru kuanzia leo Roho wa Bwana kae juu yenu kwa jina la Yesu. Haya mambo nenda ukafundisha, yafungue kichwani, fungua kabisa, seme nataka yaingie, ujitambue wewe ni nani. Usione kila kitu ukifanya ulimwengu wa roho, unafanya biashara na kusumbua, unafanya biashara chukua, wanakuja na wewe. Unaweza ukasema katika jina la Yesu, hii pesa niliyoipata na ifunga kwa damu ya Yesu. Mtu yeyote anayekuja kuibia hizi pesa hatachukua, inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna haja kwenda kupigia kwa sango. Hebu jiulize, yule nguvu anazitumia anamtumia, yani shetani hajawahi kuumba chochote tangu misingi ya dunia kuumbwa, yeye ni mwizi wa Mungu. Yani Mungu alishambariki, hamnyang'anyi, kisha kunyang'anya, kisha kupa kibareni talent hakunyang'anya. Nenda toka ukaimbe muziki wa Diamond, poa, mtakutana siku ya mwisho. Akikupa karama sio utaona uache, napenda wanaume, nenda huko kafanye mapenzi, si uzinaa zini, lakini shauri ya Bwana isikukute kwenye uzinzi. Kama amekupa ya uimbaji, wewe umeenda kumwimbia shetani, unamtukuza. Kwa maana Mungu akikupa hakunyang'anyi, ila siku ya mwisho utafanyaje?
Sasa kila mtu aelewe kusudi langu mimi hapa duniani, nimeletwa kufanya kazi gani mbali na kusoma hapa duniani? Ni kipi ambacho Mungu ameweka ndani yangu tena? Mifumo ya dunia sasa hivi inagombana namna ya kubadili ulimwengu. Sisi wasomi ambao Mungu ametuweka hapa tupate maarifa, na mbaya zaidi anateta kwa uzuri ametupa watumishi mbalimbali wako hapa anatetea na semina mbalimbali. Tunatoka hapa kama makopa, tunaenda nyumbani, tunaenda kukaa. Wale watu ambao wametumikia amini wao vya Mungu hawavijui, kwa maana wa ulimwengu hawezi kutambua wewe una neno la Mungu. Wewe wanaenda kule wanaendeleza na ukahaba wao fresh, kunywa bia poa. Kwa nini wanaendana na ulimwengu, ila wewe sio ulimwengu huu? Unaacha kusimama kwenye nafasi yako, unaanza kusema huyo Mungu tangu unaondoka. Huko tunakokwenda tunaenda kupigana na falme mbili, za shetani na za Mungu. Hawa wana wa shetani wana elimu kama wewe, wana degree kama wewe, masters na madaktari, lakini hawa mawakala wa kuzimu wako ndani yao. Shetani yuko ndani yao na miili wameitoa na watumia. Na wewe ukubali utoe mwili wako uende kusimama kwa ajili ya Bwana huko mtaani. Usikubali kumaliza tu nenda hivyo. Nimemaliza tu kanisani na unakaa hivyo. You are educated. Toka hapa na vitu kafundishe watu ili dunia tuipindue na sisi.
Amen.
Usikubali kukaa kanisani je, mimi ni kina Joyce walipewa hicho, ni kina hapana, kila mtu ametoka mbinguni na kusudi lake. Mamlaka, Yesu akawaita wanafunzi wote 12 akawapa mamlaka, akasema kaeni hapa. Tena akasema enendeni ulimwenguni vile vile nilivyopewa na Baba, na mimi nimewapatia ninyi vile vile kwa kiwango kile kile, sijapunguza hata kidogo, nimewapa tena mtafanya. Kumbe ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu ni nani? Sema, yani somo letu ni mtu wa mbinguni.